Baada ya kulea mtoto kwa muda mfupi, Jumanne Kimambi alitaka binti yake Mange arejee masomoni na ndipo alipojiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM kusoma shahada ya utawala katika biashara. Ingawa Mange alikuwa ni binti wa familia ya kitajiri wakati huo, lakini maisha ya baba yake yalianza kubadilika kwa kile kilichobainika kuwa ni mambo yake ya kibiashara kutoenda vyema, huku tenda nyingi za ukandarasi alizokuwa akizipata zikianza kupungua. Wakati huo huo, Alwatan Jumanne Kimambi alikuwa ameongeza mwanafamilia mwingine kwa maana ya mke mdogo, huku mivutano kadhaa ya kifamilia ikiibuka mara kwa mara kutokana na masuala ya uaminifu katika mahusiano. Mapenzi yalipasua kuta za mioyo ya wapendanao hao na kutuhumiana kukaongezeka, huku biashara na kazi nazo zikiathiriwa na hali hii, huku mara kadhaa akimuita binti yake na kumweleza masaibu yaliyopitia, ikiwemo kupoteza tenda serikalini na baadhi ya akaunti zake kufungwa kwa tuhuma mbalimbali. Hatimaye mfanyabiashara na kada wa CCM Jumanne Kimambi akaanza kuonekana sio yule PDG aliyekuwa akipendwa na wengi, mfanyabiashara ambaye wapambe wengi walitamani kuwa karibu yake. Kwa lugha ya sasa tunasema chawa, huku wanawake wengi nao wakiweka maombi kuwa kama itapendeza kuongeza mke zaidi, basi macho yake yawe kwao. Hakika mambo yalibadilika na akaanza kuonekana mwenye simanzi usoni, mfadhaiko moyoni na mawazo mengi kichwani, kabla ya taarifa tata za kifo chake kutikisa jiji la Dar es Salaam. Mauti alimkuta Jumanne Kimambi siku ya Jumanne ya tarehe 21 Septemba 2004 saa 11 jioni. Baba mzazi wa Mange alifariki dunia kwa kujiua mwenyewe kwa kujipiga risasi. Wakati anafariki dunia muda huo huo, binti yake Mange alikuwa bado mwanafunzi wa UDSM akiishi pale Mabibo Hostel, huku watoto wengine wawili wa baba yake walikuwa ni wa mke mkubwa wakisoma elimu ya sekondari nchini Malawi. Kuna utata na siri kubwa sana nyuma ya matukio yaliyomwandama mzee Kimambi katika siku za mwisho za maisha yake kabla ya kuamua kujiua. Baadhi ya taarifa zinahusisha tuhuma za kijinai ambazo sisi Day 2 News hatuwezi kuelezea kutokana na kutopatikana kwa taarifa kutoka mamlaka za serikali za wakati huo pamoja na wahusika wengine wanaosadikika kuhusika ili kuleta uwiano wa kihabari. Lakini ukweli ni kwamba tukio hili lilipasua vipande vipande moyo wa Mange Kimambi, kwani alikuwa amepoteza mpenzi wa kwanza wa maisha yake, baba ambaye alimpenda sana, hakuwepo tena duniani. Sasa binti huyo wa miaka 24 hakuwa na baba wala mama duniani, lakini yeye mwenyewe akiwa na mtoto wa miaka 2 na akiwa bado yupo masomoni akisoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Hili lilikuwa tikisiko la tatu kubwa katika saikolojia ya Mange Kimambi, kwani ya kwanza ilikuwa ni kumpoteza mama yake utotoni, ya pili ilikuwa ni maisha ya misukosuko aliyopitia na mama yake mlezi, na la tatu ni kifo cha baba yake. Nafuu pekee ni kwamba mzee Kimambi aliacha mali na fedha nyingi sana, na kabla ya kujiua aliacha barua iliyomweleza Mange ni wapi pa kupata fedha na kujiendeleza kimasomo pamoja na kujikimu kimaisha. Barua hii ndiyo ilibeba ramani mpya ya maisha ya binti yake mpendwa, ingawa bahati mbaya sana mzee Kimambi hakuacha wosia wa mgawanyo wa mali, hali iliyozua mvutano na patashika katika mgawanyo wa mali hizo baina ya wahusika wengine wa mirathi, yaani kaka zake wawili ambao wanachangia nao baba pamoja na mke mkubwa na mke mdogo wa baba yake. Unaweza ukasema huyu ni binti ambaye sehemu kubwa ya maisha yake ilijaa mivutano, huku akianza kuzungumzwa sana kutokana na umaarufu alioanza kuupata kupitia kujihusisha na masuala ya ulimbwende, ikiwemo mashindano ya Miss Tanzania ambaye ilikuwa sehemu ya waratibu. Mange alipenda sana urembo na hata yeye alikuwa akiishi kama mlimbwende, akihakikisha hanenepi kabisa ili mwili wake uendane na mamis. Pengine isingekuwa kupata ujauzito akiwa masomoni na umri wa miaka 21, angeweza kuwa na sifa ya kugombea umis na tungekuwa tunamfahamu Mange kama Miss Kinondoni au Miss Kilimanjaro ama hata Miss Tanzania kama ingewapendeza majaji. Natania tu. Ninachotaka kuwajuza ni kwamba Mange ana mchango mkubwa sana katika ubunifu na unogeshaji wa mashindano ya Mamis kuanzia mwaka 2003 hadi 2006. Warembo waliotikisa nchi hii kama Faraja Kota ambaye kwa sasa anaitwa Faraja Nyalandu, Nancy Sumari na Wema Sepetu, hawa wote ni mabinti ambao wakati wao wakishinda Umis Tanzania, Mange alikuwa sehemu ya wapishi wa mamisi hao, na ndiyo maana Magazeti ya udaku yalifanya biashara nzuri sana kuanzia